Naamini kwamba mmesikia habari za shirika letu la ndege la ATCL kupandisha kiwango cha nauli ya kwenda na kurudi China kutoka Tanzania, na gharama ya chini kabisa ambayo imepangwa kwa mujibu wa matangazo ambayo tumeyaona ni dola 4,800. Yaani ukitaka kusafiri kwenda China kwa gharama ya nafuu, shirika letu la ndege linasema ulipe dola 4,800 ambazo kwa kiwango cha kubadilisha fedha cha leo ni milioni 11,200,000. Hiyo ni nauli tu ya kwenda na kurudi. Na kama unataka kwenda kwa daraja la juu, inabidi sasa ulipe kidogo kuliko huyu, yani ulipe kubwa zaidi kuliko huyu. Utalipa milioni 16 ambazo kwa kuangalia kiwango cha kubadilisha fedha cha leo ni dola 6,850. Sasa hiyo ni nauli. Ama unalipa milioni 11,200,000 ili usafiri daraja la kawaida, au ulipe milioni 16 za Tanzania kwa kusafiri daraja la juu. Sasa mambo haya yanaibua maswali. Watu wamelalamika lalamika, watu wamehoji, hakuna mtu serikalini amejitokeza, hakuna mtu kwenye shirika la ATCL amejitokeza kufafanua kwa nini nauli ya kwenda China inakuwa kubwa kwa kiwango hiki katika wakati huu tuliopo. Ila sasa balozi wetu nchini China ndugu Mbelwa Kairuki ametoa kauli ambayo imelenga kufafanua sababu za shirika letu la ndege kuwa na kiwango kikubwa cha nauli kama hicho ambacho nimekutajia. Hebu msikilize.
Katika episodi ya 13 ya podcast ya ubalozi wa Tanzania nchini China, nitazungumzia swala la usafiri wa kuja China. Hivi karibuni, shirika letu la ndege la Air Tanzania limetangaza kurejesha safari ya kwenda Guangzhou nchini China kuanzia tarehe 17 Julai mwaka huu wa 2022. Kufuatia tangazo hilo, ubalozi umepokea ujumbe kutoka kwa wananchi mbalimbali, hususan wafanyabiashara, wakitaka kujua kama hivi sasa China imefungua mipaka yake na kama Watanzania sasa wataweza kuja China na shirika letu la Air Tanzania kwa ajili ya shughuli zao. Vile vile wapo waliohoji viwango vya juu vya gharama zilizotangazwa na Air Tanzania katika safari ya kuja Guangzhou. Ndugu zangu, niruhusuni nitumie fursa hii kutoa maelezo kuhusu masuala haya mawili ili umma wa Tanzania uweze kufahamu taarifa sahihi kuhusu jambo hili. Kuhusu swali la kwanza la waliotaka kujua kama China imefungua mipaka, jibu ni kwamba bado mamlaka za China hazijafungua mipaka kwa raia wa kigeni kuingia nchini China. Zuio la wageni kutoka nje kuingia China lililowekwa tangu mwezi Machi mwaka 2020 kwa madhumuni ya kudhibiti maambukizi ya Uviko 19 bado halijaondolewa. Hadi sasa haijatamkwa na mamlaka za China kama ni lini zuio hilo litaondolewa. Hata hivyo, yapo matumaini kwamba huenda zuio hilo litaondolewa baadaye mwaka huu. Matumaini hayo yanatokana na baadhi ya hatua ambazo serikali ya China imeanza kuzichukua hivi karibuni kulegeza masharti ya udhibiti wa Uviko 19 hapa China. Miongoni mwa hatua hizo ni kupunguza idadi ya siku za kukaa karantini kutoka 21 hadi 10 kwa raia wa China ambao wanarudi China kutokea nje ya nchi. Vile vile, mamlaka za China zimeruhusu mashirika ya ndege kadhaa kurejesha safari zake za abiria kuja China, likiwemo shirika letu la Air Tanzania. Na pia Baadhi ya mashirika ya ndege yameongezewa idadi ya safari za kuingia China. Hapo awali, kila shirika la ndege liliruhusiwa safari moja tu kwa wiki. Ndugu zangu, hatua hizi za kulegeza masharti zinatupa matumaini kwamba huenda baada ya muda si mrefu wataruhusu pia wageni kutoka nje kuanza kuingia. Hivyo nitoe rai kwa Watanzania wenzetu wenye nia ya kuja China kufanya shughuli zao waendelee kuvuta subira. Kuhusu viwango vya juu vya gharama zilizotangazwa na Air Tanzania katika safari ya Guangzhou, hili nalo ndugu zangu lina maelezo yake. Ukweli ni kwamba gharama za usafiri wa kwenda China kutoka nchi yoyote duniani umepanda sana. Hali hii imetokana na masharti magumu ya udhibiti wa Uviko 19 yaliyowekwa na mamlaka za China. Miongoni mwa masharti hayo ni pamoja na mashirika ya ndege kutakiwa kufanya safari moja tu kwa wiki. Na katika safari hiyo ujazo wa abiria katika ndege unatakiwa kutozidi theluthi mbili ya uwezo wa ndege wa kubeba abiria. Lengo hapa ni kuwepo na social distance ndani ya ndege. Wakati mashirika ya ndege yanatakiwa kuzingatia masharti ambayo yanapunguza idadi ya abiria, gharama za uendeshaji zipo pale pale, tena zimeongezeka kutokana na ongezeko la bei ya mafuta duniani. Hivyo kinachotokea ni kwamba wale abiria theluthi mbili watakaopata nafasi ya kusafiri na ndege watalazimika kuzibeba gharama zote za safari ya kuja China. Na wakati mwingine watajikuta wanabeba sehemu ya gharama ya ndege kurejea ilipotoka. Yaani ndege ikishafika hapa China, imeleta abiria, inaporudi kwa mara nyingi inarudi bila abiria. Na hii hali inatokana na masharti haya yaliyowekwa na mamlaka za China, yanapelekea abiria wengi hususan wa China wenyewe wanaogopa kusafiri kwenda nje ya nchi kutokana na changamoto ya upatikanaji wa usafiri wakati wa kurudi, changamoto ya gharama za juu za usafiri wakati wa kurudi, na changamoto ya masharti ya kukaa karantini wakati wa kurudi. Kwa hiyo mtu anaona bora asisafiri kwenda nje ya nchi kwa sababu kurudi si rahisi. Aidha, wageni, raia wa kigeni kama Watanzania na raia wa mataifa mengine ambao wangeweza kupanda ndege kutoka China kwenda sehemu yoyote wanataka kwenda nje ya China, na wenyewe hawapendi kusafiri hivi sasa kwa sababu wanajua wakitoka nje hawataweza kurudi. Kwa muktadha huo, ndege nyingi zinapokuja China, wakati wa kurudi hazipati abiria wengi. Hivyo gharama ile ya kurudi tupu ndege inabebwa pia na wale waliokuja na ndege kuja China. Hizo ndugu zangu ndio sababu zinazofanya gharama za usafiri kuwa za juu sana kuliko kawaida. Kama tunavyojua, mashirika ya ndege sio mashirika ya misaada, bali ni mashirika yanayofanya biashara. Lazima yajiendeshe bila kupata hasara. Hivyo kwa sasa, ili asipate hasara kubwa, anayebeba mzigo ni abiria. Hiyo ndio sababu bei zilizotangazwa na Air Tanzania zipo juu. Na kusema ukweli, hali hii haiko Air Tanzania peke yake, ni kwenye mashirika yote ya ndege yanayokuja China, gharama zao zipo juu sana. Na hata ukilinganisha bei ambazo Air Tanzania wanatoza, ukilinganisha na bei ambazo zinatozwa na mashirika mengine, utabaini kwamba bei ya Air Tanzania pamoja na kwamba ziko juu, lakini ziko chini. Ninafahamu abiria waliotoka Tanzania na shirika moja la ndege wiki iliyopita ambao wamelipa dola za Kimarekani 7,323 one way economy class, na wale wa daraja la business walilipa dola za Kimarekani 11,500. Na hizi ni bei ambazo zinatozwa pia na mashirika mengine. Hivyo ukilinganisha na Na tozo ya Air Tanzania ya dola za Kimarekani 4800, utaona kwamba Air Tanzania bado wapo chini. Ndugu zangu, habari njema ni kwamba huu mfumuko wa bei katika usafiri wa kuja China ni jambo la muda mfupi tu. Kwa kadri mamlaka za China zinavyozidi kulegeza masharti ya udhibiti wa Uviko 19, mashirika ya ndege nayo yatapata unafuu na hivyo yataweza kuteremsha bei na kurejea kwenye bei za awali kabla ya mlipuko wa Uviko 19. Nimejulishwa na baadhi ya mawakala wa usafiri kwamba kwenye mfumo wa usafiri booking system wameanza kuona idadi ya ndege za kuja China katika kipindi cha mwezi Agosti na Septemba ikiongezeka. Hiyo maana yake ni kwamba tutegemee bei kupoa zaidi wakati huo. Vile vile matumaini yetu ni kwamba wakati China itakapofungua mipaka kwa wageni, bei za usafiri zitakuwa zimeshuka zaidi, hivyo Watanzania watakaokuja China hawatatozwa hizi bei ambazo tunaziona sasa. Hivyo ndugu zangu, niwaondoe hofu Watanzania wenzangu nyote. Mambo yatakuwa shwari muda si mrefu. Tuendelee kufuatilia kwa karibu, tuendelee kuliunga mkono shirika letu la ndege la Air Tanzania, na mipaka itakapofunguliwa tulitumie shirika hili la Tanzania kwenda China kwa ajili ya shughuli mbalimbali zenye manufaa kwa nchi yetu. Asanteni sana.
Sijui kama wewe uliyemsikiliza balozi umemwelewa. Mimi sijamuelewa. Na sijui kwa nini balozi anajibu kwa niaba ya shirika. Sijui kama ametumwa, sijui kama ameagizwa, sijui kama ameombwa, sijui kama ameshirikishwa vya kutosha katika kupanga na kuhalalisha nauli hii. Lakini kwa kuwa sijui, mimi na maswali. Maswali ambayo nafikiri tukiyajibu pamoja au tukiyauliza pamoja inaweza ikatupa mwanga kidogo. Najiuliza, safari za gharama kubwa namna hii ni za nini? Tunamlenga nani tunayetaka asafiri kwenda China? Swali la kwanza, huyu mwenye milioni 11,200,000 za kwenda akiwa daraja la chini, au ana milioni 16 za kwenda na kurudi tu. Hapo hakuna chakula, hapo hakuna malazi, hapo hakuna usafiri wa ndani akiwa China, hapo hakuna manunuzi ya vitu vinavyokwenda, sababu inayompeleka kule. Kama ni mfanyabiashara, maana yake anakwenda kufanya kununua vitu, hajanunua. Hiyo ni nauli tu. Ni nani huyo tunayemlenga? Na tunao wangapi wa namna hiyo wa kwenda China kwa gharama hiyo kujaza ndege? Swali la pili, najiuliza, kama mlengwa ni mfanyabiashara, amelipa milioni 16 kwenda na kurudi na gharama nyingine, hizo bidhaa anazokwenda kununua akaleta kuuza Tanzania, ni Mtanzania yupi ataweza kulipia gharama hiyo? Kwa sababu kama shirika linataka kurudisha fedha kwa kumtoza huyu pesa nyingi, naye atapenda kurudisha fedha yake kwa kuuza bidhaa yake kwa gharama kubwa. Atamuuzia nani katika uchumi wetu huu tunaoona? Ni yupi ambaye atadiriki kununua bidhaa inayouzwa na mfanyabiashara huyu aliyenunua kwa bei kubwa namna ile baada ya kulipa kiwango kikubwa cha nauli kwa ajili ya bidhaa hiyo? Balozi anasema China haijafungua mipaka. Sasa kama China haijafungua mipaka mpaka leo, huu ujasiri wa shirika kusema tunatangaza bei, tunatangaza tarehe, mnapanga mpaka tarehe ya ndege kusafiri, mna uhakika gani? Huu ujasiri mnaupata wapi? Au kuna kingine kipi tusichojua kati ya shirika na China? Yaani kuna nini ambacho hatuelezwi kwamba shirika linapanga mpaka tarehe ya safari, lakini nchi ya huko tunakopelekwa hawajafungua mipaka, hawajaruhusu ndege zingine zinavyotaka. Sasa huyu abiria anayelipia ndege akipanga ratiba yake ya kwenda China, anapanga kwa utaratibu upi? Mnamuuzia tiketi kwa utaratibu upi? Mmejiuliza hilo swali? Balozi anasema jukumu la serikali katika biashara, katika kuwa na shirika la ndege Si kutoa huduma bali kufanya biashara. Nakubaliana naye. Lakini katika zama hizi za karne hii na baada ya kelele zote zilizopigwa na watu wataalamu wa masuala ya biashara, na baada ya kuridhika kwamba serikali haiwezi kufanya biashara, kila biashara inayoshikwa na serikali inafilisika, inashindwa kwenda, na baada ya kugundua kwamba serikalini hamna watu waliobobea katika biashara, wanaoweza kuendesha biashara, wanafanya siasa, wanafanya propaganda. Baada ya hayo yote, bado serikali haioni umuhimu wa kubinafsisha shirika hili ili liendeshwe na watu wanaojua biashara, wanaoweza wakashindana na mashirika mengine wakatengeneza faida. Kwa sababu huko nyuma tulikuwa na ndege, Jumuiya ya Afrika Mashariki inavunjika mwaka 78. Tulikuwa na ndege 12 zilizobaki upande wetu. Hizo ndege zimepukutika moja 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 mpaka zote zikaisha. Na kilichozimaliza ni nini? Ndege zilitumika kisiasa, hazikutumika kibiashara. Kosa lile lile linafanyika leo. Tunanunua ndege nyingi sawa, tunasema ni jambo la maana sawa, lakini tunaziendesha kisiasa. Sasa kama tumegundua hilo, kwani tusiache wanaojua biashara ndio wakaendesha shirika la ndege? Tukaliondoa mikononi mwa serikali, tukaliundia shirika binafsi ambalo litaliendesha kwa hekima, busara, ujuzi, mang'amuzi ya kibiashara katika biashara ya ndege. Hawa wasafiri mnaowapeleka wana uhakika gani kwamba pamoja na kwamba wamelipa nauli ya kwenda na kurudi, wana uhakika gani kwamba watarudi kwa ndege hiyo hiyo? Kwa sababu mnatuambia hii ndege inakwenda mara moja kwa wiki, na kwa mazingira haya ambayo mnalazimisha wafanyabiashara, wasafiri ndio wagharimikie mafuta na gharama zote za ndege, kuna uwezekano hii ndege ikaenda kule na ikarudi na isirudi wiki inayofuata. Sasa tujue, je, hawa wakishalipa nauli ni kwamba wamekodi ndege itasubiri mpaka wamalize shughuli zao ndio irudi? Na je, wote wanarudi siku moja? Na je, kama mtu anasafiri anakwenda China kukaa siku mbili akamaliza shughuli zake, atarudije wakati ndege inapaswa kurudi wiki ijayo? Hizi gharama za kukaa hotelini za nani? Na kwa nini asiachwe tu akachukua ndege nyingine inayoweza kumleta haraka baadaye kumlazimisha alipe nauli ya kwenda na kurudi kwa ndege ambayo haipo? Itakuwa imepaki na msubiri au itarudi kuleta abiria wengine ili irudi tena wiki ijayo kuja kuchukua hawa iliyo? Huo usumbufu mnauangalia. Na swali la sita ndio linakuja hapo. Serikali ina utaratibu gani imeweka kwamba kwa Watanzania itakaowapeleka China wakapata misukosuko inayotokana na logistics hizi mbovu za ndege yao, mtawasaidiaje hawa watu? Mtu ambaye anataka kwenda China kwa biashara siku 4, lakini mnamlazimisha akae siku 7. Au mtu amekaa siku 7 anasubiri ndege, lakini kwa sababu zozote zile haikupata wateja wa kutosha kwenda kulipia mafuta ya kuirudisha. Mnamfidiaje huyo mtu? Na kuna hii hoja ya mwisho ambayo balozi amesema, kama shirika linajua, serikali inajua kwamba huko tunakokwenda bei zitashuka, kuna haraka gani ya kutaka watu waendelewe kwa milioni 16, milioni 11, wakati una uhakika kwamba huko mbele wataenda kwa milioni 5, milioni 6, milioni 4? Hii haraka inamlenga nani? Inamsaidia nani? Inamkomoa nani? Ni akina nani hao mnaotaka waende China leo katika hali ngumu hii ambayo wengi hatuwezi kuenda? Ni akina nani mnaowalenga waende? Hao wanaoweza kujaza ndege kwa robo tatu ikaenda katika kipindi hiki cha uchumi huu mgumu. Ni maswali magumu, bado najiuliza, sielewi kinachoendelea, sijapata majibu. In fact, ufafanuzi wa balozi umezua maswali mengi kuliko majibu yalikuwa yanaulizwa kabla hajafafanua. Tunataka shirika lije liseme, wasimwachie balozi kufanya kazi. Balozi sio mfanyakazi wa shirika. Balozi hapangi mambo ya shirika. Anajaribu kuzungumza tu kwa nia njema kutetea taswira ya taifa lake, lakini si kazi yake kuzungumzia shirika la ndege ambalo kwanza linafanya kazi kwa hasara, inavyoonekana haliendeshwi kitaalamu, na sasa linaanza kuumiza watu wale wale ambao lililenga kuwahudumia. Hizi ndege kama zilikuja kuhudumia Watanzania, ziwahudumie. Kama zilikuja Kuwanyonya na kuwanyang'anya kidogo walichonacho, tujulishwe na tusaidiane namna ya kulifanya shirika hili lisimame. Vinginevyo lilikoishia lile na hili linaweza kuishia, kwa sababu inaonekana hatujifunzi vizuri.